Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine tena Bwana ametupa na ametupa tafakari ambayo tutakayo kwenda kuitazama katika dakika hizi chache ambazo ametupatia kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 20 mstari wa 24. Biblia inasema, na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Hawa ndugu wawili walikasirikiwa kwa sababu mama yao alimuomba Yesu, alimwendea Yesu akamuomba ili watoto wake waweze kukaa pamoja na yeye. Mmoja akae mkono wa kuume na mwingine akae mkono huo mwingine wa kushoto. Aliona jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa akiitenda kazi ya Mungu na alitamani sana watoto wake waweze kupata kitu kutoka hicho. Kwa hiyo akaona the only best way to do it ni kumkabidhi wale watoto, kumuomba Yesu aweze kukaa na wale watoto, akijua kabisa kwamba wale watoto wanaweza wakapata kile ambacho kiko ndani ya Yesu wakakipata ama wakapokea neema ya ziada kutoka katika, yani kutoka kwa Yesu. Na Yesu kitu ambacho aliwajibu, mstari wa 22 hapo juu anasema, Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachonywea mimi? So Yesu alimpa picha halisi yule mama na kumuonyesha ama kumwambia kwamba jambo hilo ni kila mtu ana mzigo wake wa kuubeba. Huu ni mzigo wangu mimi. Na yule mama alichokiona kwa Yesu, aliona miujiza, aliona ile hekima na mambo mengineyo ambayo aliona kwa Yesu. Kwa hiyo matamanio yake ni watoto wake waweze kupata kile kitu ambacho kiko ndani ya Yesu ili wakae pamoja naye. Sasa Yesu alimwambia yule mama, hamjui mnachokiomba. Lile jibu lilikuwa ni zuri sana kwa sababu ni kweli kuna wakati tunakuwa tunatamani vitu fulani fulani, tunatamani kupokea ama kupata kitu. Kwa mfano, unaweza ukaona mtu Mungu anamtumia sana, hekima ya Mungu iko ndani yake, kama jinsi ambavyo yule mama aliona kwa Yesu. Mtu kaona ni jinsi gani ambavyo Mungu anavyomtumia yule mtu. Lakini kuna kitu ambacho twapashwa tukifahamu kwamba mpaka yule mtu anatumika kwa sura hiyo, kuna gharama ambayo alitakiwa kuilipa. Na gharama ambayo alitakiwa kuilipa ni ya kukubali, kwanza ya kukubali. Actually wala kwanza sio ya kukubali, yes, kukubali. La pili ni kusikia kile ambacho alitakiwa kukifanya. Mungu anapomuita mtu ana kitu anataka kumwambia. Mimi siwezi kukuambia njoo Esther, alafu sina kitu cha kukuambia. Aidha nina kitu nataka kukutuma, nina taarifa nataka kukupa, nina habari nataka kukupasha, ama vinginevyo, lakini lazima kuwe na kitu. Na kwa maana hiyo sasa, katika kile ambacho hawa ama huyu mama aliona kwa Yesu, alitamani watoto wake waweze kukipokea. Lakini sasa kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kutambulika hapo ni ile gharama ya kupokea hicho kitu. Gharama ni kubwa. Ndio Yesu akasema, hamjui mnaloomba. Mwaweza kukinywea kikombe changu, kikombe nitakachokinywea mimi? Kwamba waliangalia zile kazi zinazofanyika, lakini hawakuelewa ndani ya zile kazi kumebeba nini. Ile hazina iliyokuwa ndani ya ile kazi ambayo Yesu alikuwa akifanya, hazina iliyokuwa ndani ya ile maneno Yesu alikuwa anasema, kulikuwa na kujigharimu. Kwanza kujigharimu kuacha enzi na mamlaka na kuja duniani ili kuweza kumkomboa mwanadamu. Na pili, alikuwa hajafikia pata kwenye kuifanya ile kazi aliyokuwa anatakiwa kuifanya. Kwa maana hiyo sasa, hawa watoto walitaka wapate kitu kinaitwa ready made. Kama vile mtu unaenda dukani unatungua nguo unavaa, unanunua unavaa, lakini hata hiyo ready made yenyewe wailipia. Hauwezi kwenda kwenye duka la mtu ukachukua tu nguo na kuvaa. Kwa maana hiyo tunataka kujifunza nini katika neno hili? Baada ya Yesu kusema maneno haya, ndio tunarudi katika mstari wa 24, anasema na wale 10 waliposikia wakawakasirikia wale ndugu wawili. Hawa nao waliposikia yale maneno wakasema, ndio anataka kutuletea mambo gani?
Si, mimi kwanza ndo niko hivi, mimi ndo Yesu ananitumiaga sana, mimi ndo niko pale mbele, mimi ndo alafu wao wanasema nataka kuja kukaa karibu na yeye. Amna. Mioyo yao ikawa imekafilika katika hali ya kibinadamu, wakakasirika, wakawakasirikia wale. Lakini Yesu aliwaambia wale wanafunzi wake, akasema, Biblia inasema akawaita, maana alijua kilichokuwa kinaendelea. Akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Tunapokuwa chini ya utawala wowote, sisi ndio tunakuwa watumishi, tunatumikia utawala ule. Na yeye ambaye ninayemtumikia na yeye naye anayemtumikia mpaka akawekwa katika mamlaka hiyo. Kwa hiyo anawajibika mahali fulani. Kwa hiyo ili awajibike kule, inabidi aniwajibishe mimi niweze kufanya kile ninachotakiwa kufanya, ili yeye aweze kuwajibika kule anakotakiwa kuwajibika. Kwa maana hiyo tunaona kwamba kile ambacho Yesu alikuwa anakisema hapa, akawaambia, lakini mstari wa 26, haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Anasema kwa upande wa Mungu ni tofauti. Upande wa Mungu, yule ambaye amewekwa kuwa juu ndio anayetakiwa watumikie wenzake. Kwa hiyo ndo akawa anaelezea mfano wake. Mimi niko juu, ndio nimekuja, lakini sio nyinyi mnitumikie, ni mimi nimekuja ili niwatumikie. Sasa tukiangalia tunaona ni jinsi gani ambavyo shetani anageuza hivi vitu, alafu tunajikuta sisi ambao aidha ni watumishi wa Mungu ama katika kazi ambayo tunaofanya ya Mungu, tunageuka tunataka sisi kutumikiwa kwanza. Lakini anasema hapa mstari wa 27, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa kwenu. Kwa hiyo yule anayetaka, ndio maana aliwataka wale watoto waweze kuelewa na mama yao. Haiwi hivyo, hawawezi kuja kukaa karibu na mimi. Kuna gharama lazima wailipe ili waweze kukaa hapo. Sasa na sisi liwe fundisho kwetu katika kanisa. Tunataka Mungu atuinue. Ni kweli na anaweza kutuinua, maana yeye ni Mungu aliye juu. Lakini ili aweze kutuinua, lazima tukubali kushuka chini na kumtumikia yeye. Lazima tukubali kushuka chini na kutenda kwa ajili yake. Anapoona yale ambayo tunayoyatenda, ndipo yeye sasa hutuinua katika hayo. Kwa hiyo neema Mungu iweze kututosha katika kuelewa na kutambua haya, ili kuweza kusimama katika nafasi. Kila mmoja leo anataka atumikiwe. Naomba kusema hivi kwa watumishi wa Mungu. Naomba niseme hivi hata kwetu sisi ambayo tuliookoka. Jamani, tunatakiwa kutumika sisi. Kwamba hata sisi kama tumeokoka ni kwamba tunatakiwa kuwatumikia wenye dhambi, kwamba wale ambao hawajaokoka waweze kumjua Yesu. Hiyo ni gharama ambayo tunatakiwa kuilipa katika utumishi. Na katika utumishi huo sio lazima niende kwenye madhabahu na kusimama na kuhubiri. Nina majirani ninaishi nao, nina ndugu wanaonizunguka, nina jamaa na marafiki. Kila itwapo leo ninakutana na watu. Sikutani na ndovu njiani, wala sikutani na swala njiani, nakutana na binadamu. Je, nafanya nini juu ya binadamu hawa? Nafanya nini juu ya hawa? Nawatumikiaje hata ndio niweze kuipata hiyo nafasi ya kuinuliwa na kuwa juu? Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, alivua enzi na mamlaka yake. Akaja hapa duniani akatutumikia sisi. Sisi tusiostahili jamani, tulioumbwa na udongo. Lakini Mungu aliacha enzi na mamlaka. Ni la ajabu hili. Ni mambo ya ajabu kabisa. Yesu kunijia mimi, akanijia mimi, Akakujia wewe, akatutumikia. Mbaya zaidi, hatujali wala hatuoni kama alifanya kitu. Bado tuendelea na mambo yetu, tunajifanya kama vile hatujui wala hakuna kitu kilichofanyika. Naomba nikupe taarifa leo, naomba nikufahamishe leo, naomba nikutambulishe leo, naomba nikukumbushe pia leo ya kwamba Yesu alikuja hapa duniani akatutumikia sisi. Alitutumikiaje? Wachana na kwamba aliponya wagonjwa, wacha kwamba alifufua watu, weka hizo pembeni. Kitendo cha yeye kupanda pale msalabani, ambaye hakuwa na dhambi wala hakustahili, lakini alipanda ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Alitutumikia pale msalabani. Mimi ndio nilitakiwa kuangikwa pale msalabani. Mimi ndio nilitakiwa kupelekwa jehanamu ya moto, lakini yeye alipita kwenye moto ule pale ili mimi nisije yaona Hayo ya huko ufuni huko, kwenye mautini huko, ambapo Bwana alitutumikia sisi kwa kutuvusha kutoka mautini na kutuingiza katika uzima. Wacha neno hili likaseme ndani ya moyo wako ili kuweza kutambua kile ambacho Mungu alifanya kwetu. Mungu alikuja kututumikia. Aliondoka kwenye kiti chake cha enzi, aliondoka kwenye hema yake, aliondoka kwenye himaya yake, akaja akajianika hadharani, akajiweka katikati ya adui, katikati ya yule mtesi wetu, akatutumikia na akatukomboa. Na sasa alivyomaliza ndipo akainuliwa juu, ndio akakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nafasi ambayo aliyokuwa amepewa, nafsi ya pili ya Mungu, ni kwamba chochote ninachohitaji mimi ambaye yeye alikuja kunitumikia lazima kipite kwake, ili ndipo Baba aweze kukijibu. Lazima akihakikishe yeye. Yeye ndio mwakili wetu sasa. Yeye ndio anayetupeleka mbele za Baba. Yeye ndio anayetutazamisha na kutahadharisha. Na sisi ndivyo tunavyotakiwa kuwa, kwamba wale watu ambao tunaowaendea, wale watu ambao tunatakiwa kuwatumikia, lazima sisi tuwe kielelezo. Tunakuwaje kielelezo kwao? Kwa maisha yetu, kwa tabia zetu, kwa jinsi ya msemo wetu, kwa muonekano wetu na mwenendo wetu, kwa matendo yetu na kadhalika, ili wayatazamapo mienendo yetu wasiwe na cha kuhukumu, bali wawe na cha kutufuata. Watamani kukaa na sisi, watamani kukaa kama mimi. Ndiposa basi Injili iweze kufanya kazi kwao, mafundisho yaweze kufanya kazi kwao, kwa kuwatambulisha kwamba yawapasa kufanya nini. Wale watu waliwauliza wale mitume, tufanye nini sasa? Sasa tufanye nini ili tuweze kuokoka? Akawaambia hakuna jinsi, tubuni mkabatizwe. Na wale watu wakatubu, wakabatizwa, na hawakuishia hapo. Ndipo sasa wakaendelea kudumu katika fundisho la mitume, wakiumega mkate katika ule ushirika kila itwapo leo. Na sisi twatakiwa kuyafanya hayo, maisha yetu yawe kielelezo kwa wale ambao hawamjui Mungu, ili waweze kumjua Mungu kupitia sisi. Na wakishamjua Mungu waweze kuyaishi yale yaliyo mapenzi yake, kwa sababu watakuwa wamejifunza kutoka kwetu. Wewe unatakiwa kuwa kielelezo, mimi natakiwa kuwa kielelezo. Na tukayatafakari haya siku ya leo, kama kweli mimi ni kielelezo, kama kweli katika maneno yangu nimekuwa kielelezo, kama kweli katika muonekano wangu nimekuwa kielelezo, na kama matendo yangu yamenifanya mimi kuwa kielelezo. Kama sio hayajanifanya mimi kuwa kielelezo, na nikatengeneze leo, nikabadilishe leo, nikabadilishe mwenendo wangu, nikabadilishe mtazamo wangu wa kila kitu. Na kwa maombi haya tutakao kwenda kuomba asubuhi ya leo, ninaamini kuna kitu Bwana atafanya kwetu, ili Bwana aweze kutenda na kututumia sisi, ili tuweze kuwatumikia wengine kwa kuonekana kwetu, kwa kunena kwetu, na kwa kuvaa kwetu na mambo mengineyo. Bwana ajichukulie utukufu, maana watu waweze kutuiga. Basi tuombe saa hii na wakati huu, ili Bwana aweze kututendea katika yale ambayo tulikuwa hatukuyafanya, tulikuwa kwazo badala ya kielelezo. Bwana aturehemu na atuondolee hatia hiyo, ili kuanzia leo muonekano wetu na yote ambayo tuliyafanya makosa tusamehe, ili leo aanze upya na sisi. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayeishi, Mungu unayedumu milele yote, Mungu wa Baba, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuko mbele zako. Twalibariki jina lako na kulitukuza. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Heshima na adhamu zikurudie wewe. Kwa utukufu wako twajitisha chini ya uweza wako. Kwa utukufu wako twajitisha chini ya mamlaka yako. Sante kwa uweza wako mkuu. Sante kwa yale ambayo Bwana umeyafanya katika maisha yetu. Nasi twajiweka wakfu chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako sasa. Tunaomba rehema, tunaomba ukatusamehe. Maana umesema nasi na kutujuza yale ambayo tumekuwa tukiyafanya kinyume na mapenzi yako. Tuliacha kuwa kielelezo, lakini tulitamani kukaa na wewe. Ila leo umesema nasi, wacha ukatutengeneze, wacha ukatubadilishe, wacha ukatusafishe kwa damu yako takatifu, ili tukaweze kuwa na muonekano unaokuakisi wewe. Na kwa utukufu wako Baba, ili tuweze kukaa nawe, tuweze kusogea mbele zako, tuweze kukaa mbele zako, tuweze kutangaza neno lako kwa utukufu wako Baba. Twajiweka wakfu mikononi mwako. Wale ambao tuliowakwaza katika vaa yetu, katika vinywa vyetu, katika mwenendo wetu, katika muonekano wetu, katika matendo yetu na mambo mengineo mengi, Bwana Yesu, naomba ukaturehemu. Kuanzia leo katufutie yale yote ambaye alisimama mbele yako kama hatia, bali Bwana leo katufungulie ukurasa mpya wa kuanza pamoja nawe katika hili.
Nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Naomba ukamsamehe baba yule na mama yule na kutupa neema ya kuweza kuanza tena. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu, ibariki siku yetu ya leo ambayo inaitwa leo, ambayo umetupa sisi kuiona, ndio maana imeitwa leo kwetu. Kama tungekuwa marehemu, siku ya leo isingekuwepo. Tungebakia na jana tu ambayo tuliishi. Lakini kwa neema yako umetupa kuiona. Na kwa sababu hiyo unalo jambo kwa ajili yetu. Wacha jambo hilo likatendeke katika maisha yetu. Utukufu wako ukaonekane na neema yako ikatoshe. Baraka zako ulizoachilia kwa ajili yetu, wacha zikatende kazi, zikatusogelee na kutufikia. Na kwa utukufu wako, familia zetu aziweka wakfu mikononi mwako, ndugu zetu, watoto wetu, kanisa lako na watumishi wako, na hata nchi zetu twazikabidhi mikononi mwako. Wewe uliye mtawala na mmiliki wa vyote, na ukatutendee kwa haki yako Bwana, ukaturehemu na kutusimamia na kututetea katika mikono ya yule mwovu adui shetani, ambaye siku zote hutuwinda ili aweze kutufanya mawindo yake. Lakini Yesu, wewe unatutetea, na wacha asubuhi ya leo ukatutetee. Katika jina la Yesu Kristo twajiweka wakfu mikononi mwako. Amen.